Watake watu wa Mlandizi mshirikiane na serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi, na hapa viongozi wapo kuwasikiliza kero. Mkuu wa wilaya yupo, mkurugenzi yupo, waangalie. Mlandizi oye! Unajua wewe ukinifanya kichaa mimi ni kichaa zaidi. Naweza nikabadilisha maamuzi hapa hapa. Serikali inaongozwa kwa mujibu wa sheria, taratibu na nini na kanuni. Naweza nikabadilisha maamuzi hapa hapa. Nimezungumza mazingira hatarishi ambayo mkuu wa wilaya alikuwa ameainisha kwa ajili ya hapa, hakufanya maamuzi ya kukurupuka. Nimezungumza swala la bomba, lakini na kule nikaenda kule nikazungumza swala la umeme unaopita katika stendi ya Mama Samia. Ndio nikasema maeneo haya yote nini hatarishi. Kwa hiyo mkuu wa wilaya hapa hakukurupuka, alikuwa anafanya maamuzi kwa mujibu wa sheria, taratibu na nini na kanuni, na kuna barua za maelekezo. Na ndio maana nimesema mkuu wa wilaya sasa, kwa maeneo yenu mliokuwa naye, nini kifanyike kwa kauli ya Mheshimiwa Rais alivyokuwa Mwanza na tulivyokuwa Mbezi pale, nini kifanyike bila ninyi kuvunja nini taratibu na bila kuvunja sheria, mpangwe vizuri, mfanye biashara yenu eneo yenu hili. Sasa mimi nikizungumza mkuu wa wilaya, mtu anaanza kupiga makelele, maana yake unanivunjia heshima au nibadilisha maamuzi. Mlandizi oye! Maana mimi kwangu inaitwa hilo kanoga hano kea hano. Hey! Mlandizi oye! Baada ya haya sasa, ninaamini wafanya biashara wote tutafanya biashara nini kwa amani, lakini mtakuja muelekezwe vizuri kama kuna maeneo hatarishi kwa mujibu wa sheria ambazo barua zimeshaletwa, lazima yazingatiwe. Tumeelewana? Tumeelewana? Mtengwa kama soko, na kuna wafanyabiashara wadogodogo waliokuwa katika maeneo sio rasmi. Kuna vitu hivyo viwili. Mtu aliyokuwa ndani ya soko kuna utaratibu wake wa kisheria. Sawa jamani? Soko linahudumiwa na halmashauri. Kama uko ndani ya soko, una meza ndani ya soko, halmashauri ina taratibu zake za kuendesha nini soko. Kama mtu yuko nje ya soko ana kitambulisho, ana utaratibu wake. Kwa hiyo kama waliokuwa ndani ya soko kuna taratibu ambazo zinaongozwa na mkurugenzi wa halmashauri chini ya mwenyekiti wa halmashauri. Fuateni taratibu hizo kwa kukaa pamoja. Imani yangu baada ya maelekezo haya tutaibua mijadala ya pamoja kwa ajili Mlandizi iweze kusonga mbele. Sawa jamani? Nadhani mwenyekiti umenielewa.
Kwa hiyo vitambulisho sokoni tunatakiwa tukate tusikate, mheshimiwa.
Mlandizi oye! Ndio maana nimetoa maelekezo viongozi, kwa sababu naomba niombe, hii nchi haiwezi kuendeshwa kiholela. Nchi hii inaendeshwa kwa nini? Kwa majadiliano. Ndio maana nimetoa maelekezo kwa viongozi, mnakuja mnakaa namna bora zaidi. Tunachotaka kila Mtanzania afanye kazi vizuri, tujenge uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo leo hapa huwezi kumaliza kesi zote hapa. Sawa jamani? Mtu mwingine anaweza kusema bwana, katika soko langu bwana mtu kaniletea si chuma pesa, sifanye biashara, tutamaliza hapa. Hatuwezi kufanya hayo. Hayo mengine mtayajadili. Ndio maana nimetoa maelekezo ya kukaa kwa pamoja, mjadiliane hayo mengine madogo madogo, muyamalize. Tuko pamoja jamani? Nadhani mmenielewa. Mungu awabariki sana. Asante sana.